Watakatifu wa Mungu na wasalimu. Na hope mko salama kama vile nilivyo salama. Nimetoka ibada ya asubuhi na nikaregea. Na nikazidi kupata ufunuo. Nimekumbuka wakati mmoja nimeenda sokoni kununua nguo. Na ile nguo ikanivutia sana kwa macho, kwa umbo ilivyokuwa imeshonwa na yule fundi. Nikamwambia muuzaji anichukulie lile nguo, anishukishie niweze kulipima. Nilipoanza kupima ile nguo, kichwa hakingeweza kuingia na mikono haingeweza kuingia. Upande wa chini ilikuwa ni flare ingeweza kuingia. Pesa za kununua ile nguo nilikuwa nazo na ilikuwa inauzwa bei ambayo mimi ningeweza kuiafford. Ndugu zangu, napozungumza hivyo nasema nini? Mwanaume ama mwanamke unaweza kukutana na mwanaume pale nje ambaye anakaa, huyu ndiye nataka. Huyu ndio mtu ambaye nataka tuishi na yeye katika maisha ya ndoa. Lakini huyu mtu ambaye wewe unasema ni saizi yako, anaweza kutoshea kipimo chako cha karia. Anaweza akatoshea nyumbani kwenu ulikozaliwa. Anaweza kutoshea sauti yako, mapenzi yako, pesa yako. Watu wa Mungu, sio kila kitu kiko kule ulimwenguni ambacho tunapima kwa akili zetu tunaweza kuafford, ambacho tunafaa tuwe nacho. Wakati unataka mchumba ama mke ama mtu wa kuishi naye katika maisha ya kindoa, lazima iwe ni mtu ambaye Mungu amekupa kama mke wa sawa. Maana kuna mke wa sawa ambaye ni covenant woman na kuna covenant man. Na if these people are not part of your covenant and not the people that you should have, kumbuka Sarah na Abraham. Imagine hawakuwa na watoto. Kama alikuwa ni mtu ambaye hakuwa ni mke wa ndoa, Abraham angekuwa ameshamtupa nje. Lakini walikaa miaka nyingi wakiishi pamoja kama mke na mume bila watoto. Watu wa Mungu, ndio naona ndoa za siku hizi watu wanaanzana wanatupana nje. Maana mipangilio yao ilikuwa ni mapenzi ya juu juu. Ni mapenzi ambayo haina mizizi. Ni mapenzi labda ya pesa, ni mapenzi labda ya nyashi, ile wanasema ati kiuno. Ni mapenzi labda ya looks, ati mtu amejipaka, amefanya labda plastic surgery. Watu wa Mungu, covenant, marriage covenant is more than that. Is somebody that you will wake up with them tomorrow, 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 another tomorrow, another month, another year. Till death do you part. Kama hauko tayari kuishi na mtu mmoja kwa miaka mingi, usioe. Don't marry. Na in marriage there are seasons. Kuna wakati mwanaume ana raha na wakati mwingine hana raha. Kuna wakati wa kupokea vitu na kuna wakati ambao hamna. Kuna wakati wa kupokea mtoto na kuna wakati wa kumnurse. Kuna wakati wa kunurse wound, wakati mwingine mumeumia. Na kama hauna kichwa cha uvumilivu na maturity enough, you will throw